Changamoto imetolewa kwa taasisi za elimu kuwa katika mstari wa mbele kuendeleza upanzi wa miti katika juhudi za kupiga jeki azma ya serikali ya kupanda miti bilioni 15 ili kuwafikia asilimia 10 au zaidi ya misitu nchini. Wadau mbalimbali ambao walizungumza baada ya kushiriki upanzi wa miche zaidi ya 2000 iliyofadhiliwa na shirika la African Disaster Response and Virus Research Foundation katika shule ya Kitengela GK Prison, wanasema taasisi za elimu zina uwezo mkubwa wa kutunza miche iwapo itapandwa ndani ya taasisi hizo. Juhudi hizi zinalenga kusaidia kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, wananchi pia wakihimizwa kupanda miti hasa ya matunda, kwani mbali na kusaidia kulinda mazingira pia itatoa suluhu ya changamoto ya uhaba wa chakula.
Pande hizo miti. As we are growing, miti ilikuwa inachukua muda mrefu kukua tayari. Siku hizi 3 years, 4 years, 5 years, umepanda Hass avocado. Ya? Pesa iko hapo, machungwa ziko hapo.
Where the solution will come from, and the answer is within our hands, mind, and the decision. If we plant enough trees, we will have enough reliable rain.
Watoto wote wanatakiwa wapande at least four seedlings, at least four seedlings. Kwa hivyo hiyo ni target which we shall be measuring and to ensure that kila mtoto ameweza kupanda miche minne.
Our public secondary schools are also around 9,100 public secondary schools. And you know very well in terms of land, we're equally good. So we have been given an annual target of 200 million trees to plant.
Wamehimizwa kutunza mito na bustani mbalimbali.